Halo.
Kim, meseji zangu nadhani umeziona.
Chawi nini?
Sasa kwa nataka mimi nifanyeje?
Da, sema yani wewe asikia mwana mpenzi. Mimi sina vyangu ninavyokuambia hapa. Yaani hapa mfukoni mimi popo kweupe nipo kwa kwalo yani unavyoona. Lakini baridi sio kesi. Wewe kama unaingia wewe ingia.
Yaani ninavyokuambia sasa hivi hapa mguu wangu unakuja ni kiatu kinalia. Naomba unigie hela niende msibani. Hapa ninavyokuambia nyumbani hakuna hata mtu mmoja, watu wote wameenda msibani. Ndiyo, chapu kwa haraka nakuja. Haya, poa. Sio shida zangu.
Afadhali hata nimekuona. Maana huu mguu unaouona nimetoka huko kwa ndugu yako. Kaa chini uongee na Udede. Udede anataka kunipanda kichwani. Yaani ananipanda kichwani, anasahau kabisa kama mimi mwenyewe chizi kushinda yeye. Cha kwanza ananiharibia. Yaani ananiharibia kabisa. Kaniharibia kwa mume wangu. Alafu hapo hapo anakuja ananitambia mimi kwa blaza wangu. Oya, mimi hizo pigo sifagilii.
Sasa kwa nini unaongea kwa makasiriko? Wewe utakuwa unampenda Udede. Unamtaka.
Oya, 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 oya. Yaani kama ningekuwa namtaka huyo Udede, ningemfuata mwenyewe titi for tat, simuogopi. Yaani nakwambia kwa sababu wewe hapo nimekuona, ndugu yako sijaonana naye. Nakwambia huu mguu nilikuwa natoka kwake. Yaani sasa hivi muda huu ningemuonyesha 45 zangu. Mimi sifagilii hizo pigo. Eti yo 10,000 10,000, mimi 10,000 kanipa saa ngapi? Saa ngapi amenipa 10,000 mimi?
Eti anajifanya yeye 32, mimi 45. 45. 45 unachamba mbaya kabisa eh. Ah, jamani.
Oya. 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 Katika maisha yangu huwaga sifagiliagi ndevu. Sifagilii ndevu, sawa eh? Sasa kaa ongea na ndugu yako akiona hii sura. Oya, sifagilii.
Zipo lakini
Dunia simama nipumzike, maumivu naomba uniache, kilicho ndani yangu moyo jistiri.
Kwa mbali kinoma. Kama kufika chapu tu.
Sasa kwa unataka mimi nichelewe? Nishakwambia wenzangu wote wameenda msibani, bado mimi tu hapa. Ah, nipege basi wewe mimi nipate kuondoka.
Ah. Sema nini sasa? Kwani haukufanana?
Nikifika huko nitakwambia.
Kwa mimi sipasi kujua alokupa, si ndio?
Hamna mjomba wangu.
Si hivyo tu. Shingesha kibaa, gari nikupe. Sema poa, mimi kwa nao ndio hapa. Nini sasa? Alafu mbona simu inaita uokote rafiki yangu?
Haya poa. Au unanipigia nimechelewa. Si nimekwambia nimechelewa au?
Kwa uwezo kuwapokelea simu au?
Nikifika nani sasa hapa sasa hivi niko ndani nimpokelee mtu simu sasa hivi sasa mimi sijatoka.
Hebu leta simu yako. Leta simu yako. Sema. Halo.
Halo.
Halo?
Okay.
Halo.
Halo. Vipi mama? Sasa mbona nimekusubiri sana rafiki yangu ufiki, nishatumia vitu kibao mwenzio, ujue nishatumia midaa kibao yani mpaka dakika hizi hapa afu sikuoni ukifika. Kwani una shida gani, unakwama wapi?
Ah, wewe siache unakuwa fanya, si ndio?
Subiri sasa, ngoja nikuelekeze sasa nyingine nikuelekeze.
Kwa hiyo unachukua pesa kwangu nauli unaenda kwa bwana wako, si ndio?
Hamna kimu bwana.
Nini sasa?
Sasa wewe bro, rafiki yangu utakuwa lini? Ndio mambo gani hayo mnakimbizana kimbizana kama watoto wadogo?
Oh, wewe fanya mambo yako. Yaani fuata mambo yako. Mimi shokataza katika vipindi vyangu mimi usipite. Kausha basi. Ushaona mimi nakufagilia katika vipindi vyako. Eti. Unajikuta nani kwani?
Kuwa kaka yangu, kuwa, eh? Nini kuna kifanya? Na mimi najivunia kabisa na kaka, kaka shababi. Lakini mambo yenyewe unayofanya ndo haya kuchuchotahe kama kuku. Nitakununulia suruali mpaka huko. Ndo mambo yako.
Oa. Mimi sitaki tustendiane huyu. Yaani tusifanye tunaonana aibu. Mimi nitakuonea aibu siku moja nitakukita kita wewe. Wewe unanitambua vizuri. Wewe unamjua yule? Unajua nini nikafanya? Hebu acha mambo yako basi, unanifuatilia vipi rafiki yangu wewe? Wewe kutoka katika vipindi vyangu pita, wewe ungeniacha kwanza. Shambani. Pisho.
Da.
Niletea uchizi mimi.
Utu. Nasimama, nasimamia utu, japo nimekuzwa kwa tabu, ila utu na utambua.
Hivi fundi Mangungu, unanitafuta nini? Wiki ya tatu hii hujanipa sofa langu. Mpenzi wangu anakuja anakaa kwenye kistuli na ukiangalia ndo katoa hela. Sasa leo naomba chague hili moja katika mawili. Unipe hela yangu hapa sasa hivi au tufuatane mguu kwa mguu nikachukua sofa langu.
Sawa. Sasa mimi nataka nikuambie jambo moja ambalo la msingi sana. Hivi mimi na wewe kama tungekuwa tuna mahusiano, tupo ndani chumbani. Umeelewa vizuri? Wewe ungeweza kunyanyua hizo ndimi zako mbili, yani nazungumzia lips ya juu na lips ya chini, kuzungumza maneno kama hayo. Kuwa mstaarabu, zungumza kwa hekima. Najua kweli nimeteleza, sofa lako umeleta muda mrefu, lakini kiubinadamu natakiwa uniambie maneno ya busara pia.
Wewe ungetaka salamu, ungenipigia simu, ungenifuata nyumbani.
Sina maana hiyo. Hebu nielewe kwanza. Umenielewa vizuri? Wewe ni mwanamke mzuri. Lakini sasa ukiwa unaweka makunyanzi makunyanzi maasira, eh? What can do for you by the way? Sikiliza sasa. Mimi sofa lako nitakurekebishia na nitakutafutia kitambaa ambacho duniani hamna kitambaa kama hicho.
Dunia simama,
Hata huku Ikulu huku ambapo wanapaita mahali patakatifu hamna kitambaa kama hicho. Nipatie muda, tumefanya kazi nyingi mama, eh? Eh? Usio unajikunja kunja sura bwana.
Wewe maliza maneno. Siku ya kesho ikipita sijapata sofa langu, utaniona mbaya. Yaani nitakujazia watu.
Wewe usijali, niachie mimi na mimi nitakupambania wewe, kila kitu kitakaa sawa. Sawa eh? Sawa mama. Nimebadilisha laini. Kwa hiyo nakuachia namba zangu. Kama utakuwa una uaminifu na mimi utanipigia simu, sawa eh? Andika hapo. 07 93 55 90 407. Sawa?
Sasa sikiliza fundi. Naomba uwe na ahadi za kizungu. Kesho nakuja jobu kwako. Nikikuta sofa langu bado utanieleza maharage, mboga au futari. Angalizo, utakuja kuonana na abaya.
Sasa maisha gani unataka? Tukae tuzungumze vizuri tuelewane.
Odo, sikufichi. Yaani ule mshenzi alivyonitoa mbio.
Wewe ndio umezidi kuhangaika.
Ninapokuambia yani hapa sinyanyui mguu wangu kwenda na wala akinipigia simu zangu. Kwanza simu yenyewe nimeacha ndugu wangu.
Wewe naye umezidi kuhangaika. Usingeenda na simu.
Yaani wewe ndio usiongee kabisa leo mmeniletea usenge hapa ndani. Wote ampo mmeondoka. Mlitegemea mimi simu ningemwachia nani? Na nilishakupanga, ulitegemea nini?
Sasa mimi kuna mambo yangu jamani. Kaka kulamba.
Bora hata ungekuwa shoga yangu ningekuachia.
We.
Angalau ungekaa nacho kile simu mimi ningeenda kufanya yangu.
Bamdogo, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Oa wewe. Niangalie basi tuondoke. Tuondoke. Sinaongea na wewe.
Awe kiboko. Hapa kaita mimi siendi. Mlainika lainika na kwenda anaenda. Toba. Aibu naona mie.
Dunia simama nipumzike, maumivu naomba uniache, kilicho ndani.
Nimefurahi kuitikia wito wangu. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Sijui umenielewa vizuri mrembo? Eh? Hiko ni cha kwanza. Cha pili, nimefurahi mtoto mdogo msichana kama wewe umeacha kazi zako, umesikiliza wito wangu mimi. Hilo ni la kwanza ambalo linanifanya mimi najiona binadamu ambaye nimekamilika pia kibinadamu. Sijui umenielewa vizuri.
Huoni aibu?
Eh?
Huoni aibu?
Kama ukinipa nafasi ndani ya moyo wako, nitakuahidi vitu vizuri. Umeelewa eh? Nitakununulia unachokitaka. Utaishi sehemu nzuri. Umeelewa? Na jinsi wewe jinsi ulivyo hivyo zewei, utakuwa kama malaika.
Wewe unaishi sehemu nzuri?
Hmm?
Wewe. Yaani wewe hapo unaishi sehemu nzuri?
Mimi mbona ninaishi maisha safi. Ukizungumzia fundi Mangungu mtaa huu wakataliwa, mimi ndo fundi wa kwanza kutengeneza masofa yenye redio ndani. Masofa yangu yote yanakuwa na remote na TV na redio pia.
Yaani unajua unaongea sana, una hela. Kwanza hizo vitu vyangu.
Eh?
Aya, una kipi cha kunipa mimi? Unapola kueleweki, hela una. Yaani mtu mwenyewe kwanza, Mungu wangu, ndevu zimekuchechama.
Sikiliza wewe bwana, hebu acha akili ya kitoto. Na hizi sizoni zenu ambazo mnaziangalia hizi ndo zinawadanganya. Ndio.
Kwa hiyo dada, umemwona mama kaondoka, naye huyo umejichenga. Ukimwona huyu baba ana hela ovyo.
Hamna mdogo wangu Suma. Afu nikwambie kitu. Baadaye mimi nitakupa chochote unachokitaka lakini usiseme. Seme.
Nitaka nisiseme. Naomba 2000 hivyo 2000.
Mimi sina basi mpe. Mimi nitakupa 2000.
Unaona? Ngombe vitu kama hivyo mimi na uwezo wa kusolve. Tunamaliza tu kibingwa. Alafu wewe mtoto mdogo, nyie kabila gani nyinyi? Hii kabila gani ambayo watu mnaongea, mnaongea mno ndo shida.
Si mpe, mbona unaongea sana? Mpe.
Anko, usiniite anko, niite shemeji. Utakuwa unakosa hela za pipi wewe. Unakuja unashika. Haya. Nenda nyumbani na mazungumzo mimi kidogo. Nenda bwana wewe, shenzi.
Usiseme Suma eh? Umesikia? Usiseme.
Aibu utaona wewe. Ah, nini?
Mbona nini?
Wewe. Nimetoa hela mimi ujue. Wewe mtoto wewe. Mimi wakati natengeneza masofa haya najibonda kwenye misumari wewe. 2000 yangu umechukua. Hapa mwanangu nimeshapigwa nusu kaputi hapa. Yani uso unahema, huku nyuma viungo havifanyi kazi. Nishapigwa 2000. Skanka ile. Mchawi kali pale. Basi nige 500.
Japo nimekuzwa kwa tabu, ila utu na utambua utu
Hello. Ah, basi poa ndugu yangu. Hujapotea. Ulizia ngonga kazi hapo. Nyumba ya kwanza ya pili, kunja kushoto. Ndio hiyo hiyo. Ah, kweli kaka utakuwa umeshinda ndugu yangu. Niletee mali hiyo chapu hapo. Si unajua muda mali.
Vipi kaka, mbona upo hapa? Kuna mtu unamhitaji au umepotea njia nikuelekeze? Siletee habari za udalali ndugu yangu. Vyumba hivi vishajaa, tupangishi chumba chochote humu ndani.
Oh, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo ule kitobo ulonitukana jana nikiwa na demu wangu. Yule baba mimi ndo mzazi mwenzake sasa. Sasa mimi nimekuja kuonyesha unionyeshe kwa kitobo simkilipo. Wewe si mwamba. Wewe si unajidai tamani. Sasa mimi jambazi nimekanyaga katika ardhi yako. Sasa wewe unataka kusema nini sasa?
Sikiliza blaza. Mimi naona chamba chamba umbea tu. Kwa hiyo ujio wako uliokuja hapa ni ndo kwa ajili ya kuchamba chamba umbea kama huo?
Wewe unasemaje sasa? Mimi nakusikiza unasemaje sasa? Mimi nakusemaje? Wewe unatakaje sasa? Au unataka unasikia mimi jamaa unataka mimi nyambi?
Aso nyingi za mama yangu nasimama, si unajua ndio baba na dada na mtizama wa kiume, wa kiume, wa kiume, wa kiume. Utu. Nasimama,